Sasa tuelekee pwani ambapo wafanyikazi wa hoteli moja eneo la Nyali, kaunti ya Mombasa, wanalilia serikali kuingilia kati na kuhakikisha kwamba malimbikizi yao ya miaka mingi yamelipwa. Kupitia katibu wa muungano wa wafanyikazi wa hoteli Wycliffe Sava, hoteli hiyo ambayo kwa sasa inajulikana kama Mudhu imebadilisha umiliki kila mara.
Walianza na receivership, watu hawakulipwa pesa. Wakakuja na Nyali International, wakaanguka mitini, watu hawakulipwa pesa. Wakakuja na Sun Africa, na baada ya Sun Africa ndo wakakuja Mudhu, na mpaka saa hizi wafanyakazi hawajalipwa miaka yao yenye wamefanya pale mahali. Na sisi kama union tunataka wafanyakazi walipwe. Tuko na kesi kotini na tunatumaini mwenye anataka kuchukua sasa na mwenye ako watahakikisha kwamba maslahi ya wafanyakazi ambao ni pesa za wafanyakazi ya miaka yao wamelipwa zote. Mtu asitoka hapo akilia, because watu wakilia, hata hiyo biashara yako haitafanya kazi. Kama watu wanalia kila wakati, huyu anatoka wanalia, huyu.
Wakazi wa kijiji cha Kaungu Mbeere Kaskazini, kaunti ya Embu.